Watu washikwe. Mtu asema amina. Sema yenye umekalia leo hii Bwana ataweka wazi. Si mzee alikuwa amekalia kifo. Si leo kimeonekana. Si leo kimeonekana. Sema Yesu, nilinde, nibariki, nisiongee wengine, niongee ya kwangu kwanza. Wamama wakasema haya haya. Yeye kila siku ni ya jirani tu. Hii kanisa haina nini? Jirani hana nini? Na yeye mwenyewe. Enda kwako asubuhi. Kuna wamama wakitaka kujua vile wanakaa mchungaji, go in the morning. Na usiwaambie unaingia kwa nyumba yao. Ingia pale asubuhi, utaona vituko kwa nyumba. Mama tu anaamuka kwanza huku imelenda mpaka huku. We. Yeye ndio mama assembly. Haleluya! Mtu aseme Jesus. Jesus. Si mnipe muda nisome ka Biblia kidogo na niwaache niende. Nimewachelewesha sana.
Hapana.
Alo, mumechelewa?
Hapana.
Mlieka? Asante. Nipe Isaya. Nipe Isaya 39. Jamani, ungekuwa umemaliza kusoma.
Na nitasoma.
Microphone iko pale na tumia. Unisikize kidogo nikubariki dakika 5. Niachie wachungaji wafanye kazi yao.
Amen.
Siku hizo Hezekia aliugua, akawa katika hatari ya kufa.
Si ni kweli?
Na Isaya nabii mwana Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona.
Simama pale. Maandiko yanasema Isaya 38 kuanzia penyewe inasema kwamba siku hizo Isaya alimwendea mtumishi mwingine Ezekieli. Ezekieli hakuwa nabii, Ezekieli alikuwa mfalme. Akamwendea akamwambia Ezekieli, wewe mahali umefika unakufa. Maana Ezekieli alikuwa analia, alikuwa na uchungu, alikuwa na maumivu. Angeenda kwa nani amsaidie? Badala ya taarifa mzuri kuja kwake, ni habari mbaya ilikuja kwake. Wakamwambia unakufa, wakakwambia unakufa. Ninajua kuna mtu alisema boma lako litaisha, lakini kuna uhusiano wa Mungu pamoja nao. Haleluya! Unaweza fika mahali hali imekataa, njaa imeingia, kanisa mchungaji limekushinda, unalia, baadaye upate taarifa mzuri, uleta taarifa mbaya. Leo kila taarifa mbaya ya kijiji hii tunaikeusha, Bwana aleta taarifa mzuri. Susema amina. Haleluya! Ezekieli hali mwenye anaugua, Ezekieli analia, angeliambia nani shida? Maana nabii angeongea mambo ni kwisha. The prophet of God akikuja kwako akwambie kitu ni hivyo, sio ndiye ameongea, aliyeongea ndiye aliye juu. Ezekieli akasema hapa imeisha, nitaenda kwa nani? Nitaenda kwa nani? Lakini maandiko yanasema ayayayaya, akamwambia tengeneza mambo ya nyumba yako, tengeneza mambo ya nyumba yako. Leo nimekuja nikwambia kwamba tengeneza mambo ya nyumba yako, tengeneza hali yako. Mtu asema amina. Halo, mko chini sana. Huyu mzee kama hajatengeneza njia, wapendwa, hata kama nitahubiri ndani mpaka chini, si mimi nageusha neema, ni aliyejua amemjua. Tengeneza mambo ya nyumba yako kama uko hai saa hii. Haleluya! Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya! Akamwambia utakufa, atakwambia utaishi. Kuna watu wamesema utaenda, watoto hawatasoma, kanisa litaendelea mbele, lakini baraza anasema Bwana atakuinua tena, Bwana atawainua tena. Haleluya! Sema nitasimama tena. Hey, halo jamani, hata kama nimewajosha mnisamehe. Mtu asema amina. Mwambie mwenzako tengeneza mambo ya nyumba yako. Sema Mluya anasema tengeneza mambo ya nyumba yako. Unaona wenye hawaongei ni wachao wamekuroga. Sasa hizi kuambia. Habari ya mzee. Kwa salama. Tunahubiri Injili. Haleluya. Maandiko yanasema Hezekia akaona hapa sitaweza.
Hakuambia Isaya chochote, hakujibu nabii chochote.
Ndio.
Nabii akikwambia jambo acha kumjibu yeye. Wewe mrudie Mungu atakutendea. Mtu asema amina. Akasema nitafanyaje? Akarudia kwa uchungu na akaangalia ukuta, akamwambia Baba, kumbuka chenye nilikufanyia, kumbuka mahali nilikutendea, nilijenga nyumba watu wakaabudu, nilizika mzee Njoroge, leo nitolee mapito.
Yes. Ndio.
Bwana ataangalia matendo yako yenye unafanya kila wakati, ndio Bwana atakusamea. Na leo Bwana atakusamea. Sema Bwana nisamee. Haleluya. Unajua kuna mwingine ameogopa hadi mchungaji wake hawezi kusema amina. Sema amina, Bwana akuponye. Unaugua unakufa na huwezi kusema amina. Ukapo wachungaji wakawa wako na mafuta, unaungua hapa sasa, hata kukaa miguu haikai na hutaki kuombe. Haleluya. Haleluya. Kiburi ya nini? Hezekia alikuwa mfalme. Hezekia ni mfalme mwenye mali yote, na akamwambia mimi siwezi yote. Akapendukia ukuta, akamwambia Baba, is me and you, mimi na wewe. Ukiona kama umefika mahali kweli mambo yameshindikana, yaani wewe ukuingi uchi peke yako. Hakuna siku unatoanga manguo na kuwa uchi wewe. Unacheka ni kweli. Mtu anasema mimi. Yaani mimi sikuingi uchi. Haleluya. Turn back ukiona kama uko pale tu. Terukia Bwana, mwambie Baba sitaweza. Ezekiel akasema hapa mimi nikienda peke yangu nitashindwa. Baba nikeushie. Mtu asema amina. Haleluya. Mtu asema amina. Halo, tengeneza mambo ya nyumba yako. Wacha wivu ikae. Tengeneza yako. Lima mahindi yako. Somesha watoto wako. Wacha wajirani wakae. Hubiri kanisa lako. Wacha langu likae. Tungesema amen. Mshirika leo kwa hii kanisa, kesho kwa hii anapeleka vitina. Tengeneza mambo ya nyumba. Mtu kama alisalimia ni mchawi, nisalimie mchawi. Unaona wachawi. Haleluya. Yesu apewe sifa. Maandiko inasema linda moyo wako. Narudia tena. Methali inasema 4:23. Linda moyo wako. Linda moyo wako kuliko vyote umelinda. Munanipata kweli? Linda nini? Kuliko nini? Mama, sikusalimia kwa heshima, kuja nikusalimie mamangu. You are so beautiful, you know. Wewe mama ako very beautiful. Si anapendeza? Haleluya. Hii nywele ukiona ni ya pesa ngapi? Hii nywele ya pesa ngapi? Si ni mingi? Ni kama 3,000 eh? Na nguo kama hii? Si ni mapesa? Maandiko nasema linda moyo wako. Kulinda nywele. Haleluya. Mtu asema amina. Mke wangu ndiye atoka nyumba yangu. Nywele ni 3,000. Skati huwezi kuongea. Ameli mwanamke siku zote ndiye atoka kwa nyumba. Kamesimama, kameangalia kioo. Ona kioo. Haleluya. Mama tunachelewa tunaenda kazi mahali. Yeye ako tu pale anasema, daddy, nini sasa mama? Si mimi nimefana nimeenda. Ako pale. Mtu asema amina. Analinda mwili wake kuliko moyo wake. Mtu asema amina. Sema kuanzia leo nitalinda moyo wangu. Hiyo sauti iko chini maana ulindi moyo wako. Unapitana na jirani. Huyu mzee alisema hakuna jirani huwezi kuchakua. Ni mwenye Mungu amekupatia. Mtu asema amina. Haujalinda moyo wako ndio jirani amkai. Kuna mtu acha asalimie jirani vile mko hivi kwa ubaya. Amen. Roho wa Bwana aongee pia. Hausalimii jirani huko tu hapo. Wewe umeokoka Yesu Bwana. Na salimii jirani. Mtu asema amina. Moyo ndio chemi chemi ya uzima inatoka. Haleluya. Usitoe neno mbaya kwa moyo wako, maana litaharibu mtu mahali fulani.
Haleluya. Mnanipata kweli? Linda moyo wa. Tunapata na kweli? Umechoka? Sema nitalinda moyo. Peleleza moyo wako. Peleleza. Usipopeleleza moyo wako utaenda. Usipopeleleza moyo wako, jehanamu imengoja. Hata mtumishi wa Mungu hapa akihubiri namna gani, kama mzee huyu hajapeleleza moyo wake, jehanamu itakuwa imemgoja. Mtu akwambia rest in peace, rest in peace ndio nini? Wanakuandika rest in peace. Who are you to say rest in peace? Who are you? Uko na dhambi gani? Na moyo wako ni chafu. Nikitoka hapo utaniongelea mambo machafu. Utanisengenya nyuma. Umekaa hapo ukiona mchungaji anaongea unataka umpige. Haleluya. Sema nitalinda moyo wangu. Utalinda? Hapana. Tutalinda mioyo yetu. Bwana anabadilisha mambo dakika yote. Ukilinda moyo wako, Bwana atakubadilishia. Mtu asema amina. Siku moja Mordekai alikuwa chini ya Haman. Lakini maandiko yanasema Bwana akabadilisha hali. Mordekai akaongoza.
Amen.
Fimbo ambayo ilikuwa inataka imalize mzee huyu ikarudi kwenyewe. Nimekuja kwa kijiji hiki. Fimbo walisema itamaliza watoto wa mji huu. Wamaliza na mambo ya mji huu. Ibadilike na iende wale wabaya. Mtu asema amina. Kanisa za hapa zizalishe. Si usema amina. Haleluya. Amupendi nyumba ya Mungu. Mchungaji, one time I come to your church. Nataka nipate tu full gospel. Watu wamejaa mpaka nje. Wanasema Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Sema itajaa. Sema itajaa. Haleluya. Umechunguza moyo wako. Haujaloga jirani. Hauna wivu. Niulizie swali. Kuna mchawi asimame? Aya, sawa. Nimeuliza swali wachungaji, msinipige. Nimeuliza. Kuna mchawi asimame?
Hakuna.
Sasa imefika. Umeweka watoto watu kwa mioyo yako. Kuna mchawi asimame? Wacha wachungaji tushike mikono tuombe mtu atokesee tu. Tukamate tuende tumshike. Naona wasiwasi inaingia mahali fulani. Mtu alitoka wapi huyu? Sumaliza uende nyumbani. Mtu asema amina. Aya, kuna mwokovu ainue mkono. Si unaona kama hakuna wokovu. Haleluya. Mwokovu akainua mkono. Bwana atabadilisha hali yako. Wewe utakuwa Mordekai wa kesho. Bwana atakuinua tena. Wachungaji si ni wajasiri. Najua leo nimelala njaa, lakini kesho nitakula. Najua leo ni mgonjwa, lakini kesho nitasimama. Bora moyo wangu nimeulinda. Mtu asema amina. Usiangalie jirani na yako imekushinda. Maliza yako kwanza ndio hesabu punda ya jirani. Lakini ninyi wagumu sana. Mtu asema amina. Nataka tuko na furaha. Mwingine hata wakana ile hata acheki. Afurahi. Yaani vile alikuangalia mdomo hivi nasema jamani ni kibubu. Na kumbe kinasikia lakini kile kuangalia. Yaani mwingine kanisani kuna kuangalia hivi. Anakupima imani yako. Tunakawekana kumwambia sawa, neema ya Mungu. Mtu asema amina. Haleluya. Sema moyo wangu. Ngoro ni moyo. Moyo ni ngoro. Ongea kwa kilugha yako, linda moyo wako. Yeah? Menyerera ngoro yako. Haleluya. Sema kwa lugha yako, sema ninda kumoyo kwange. Wapendwa, haleluya. Kama kuna mtu mgonjwa yote mahali hapa, usiondoke kwa hiyo geti kama hujapona. Naongea kama nabii mtumishi wa Mungu, mtu asema amina. Kama kuna maumivu mahali popote, usiondoke kwa hii boma kama hujapona. Hatutashika mtu tena hapa. Mtu asema amina. Mimi nasikiaga washirika wengine, mchungaji anaongoza ibada anasema kwamba wapendwa, hatujui nani atafuata, ndio tuko hapa. Unataka kuniombea mimi nikufe? Tena na wengine hatutakufa, tutaenda mbinguni. Hawakuonja mauti na wako pale. Wacha kuwa washirika, mtu anasema ama ni mimi ndio mchungaji alisema. Anaanzaga wasiwasi, nikienda nitakufa. Ati wapendwa, jikaze moyo.
Uchini wewe ndio utafuata kesho. Yaani nilikuja kushika mzee Njoroge kama kushika mimi. Wewe ushenzi peleka huko. Ndio asema amina. Haleluya. Sema sitakufa. Hata linyang'onge hii miti itaongea. Hii. Unaona hii itaongea. Sema sitakufa. Nitaishi. Nitaishi. Sisi hatutakufa. Kama amekufa na 91. Kama mzee kamekula. 91 mzee Njoroge. Mtu asema amina. Baraka nyingi. Wacha tuanze upya. Amuchi kuimba hiyo wimbo. Mnajua? Mnajua? Baraka nyingi. Baraka twahitaji. Tumepokea kiasi. Baraka. Kuna watu wanajua hiyo wimbo kweli? Mtu asema amina. Twende, twende, twende. One, let's go. Baraka nyingi. Baraka twahitaji. Tumepokea kiasi. Bali twataka nyingi. Mtu asema amina. Baraka uko nayo ni kiasi tu. Miaka umepata ni kidogo. Unahitaji mingi. Wachungaji tuhubiri sana. Mtu asema amina. Acha miaka niko nayo huwezi kuamini. Mimi nimefanya GSU officer kutoka 2006 mwezi wa 6. Nikiwa GSU officer. Nimecross 2013 kuwa polisi. Nimekuwa kupewa madaraka ya OCS on 2017 mwisho mwisho. Na nikasema sasa Bwana anitetee. Sitaki nani nikimbie mbio ingine. Nateswa nini na wanadamu wananitesa huko? Na kwa Mungu nikitoka hapa mayai kaa hapa chini, naenda hapa chini kukula. Unanitesa nikimbie. Soja soja. Hapana. Sema nahitaji baraka ingine. Hapana. Sema nataka miaka ingine. Zaidi ya mzee. Sema Bwana Yesu, nilinde na huduma yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Tunasikizana kweli? Huyu Mungu ni mwema huyu mzee. Na mlivalisha viatu juzi. Hii ilikuwa Christmas hii. Hii ni Christmas hii. Haleluya. Si ni Christmas hii? Wewe uko na baba yako, uko na mama yako ako hai na umvalisha hata nguo peke yake. Unavalisha wakati wa Christmas. Ukanyamaza. Ukanyamaza. Yaani ndani baba yako amekaa muda mrefu. Unavalisha kiatu wakati wa Christmas. Ukiwa na mzazi uko na bahati sana. Unanipata kweli? Ukiwa na mzazi uko na nini? Mama huwa hataki pesa mingi. Kama unafanya kazi mchungaji, unapata sadaka 3,000 kwa madhabahu Jumapili. Chukua tu 500 peke yake Jumapili. Wekea mama ama baba kidogo hivi. Na anasema si unaona? Kijana wangu nilizaa. Amenikumbuka. 500 peke yake. Wewe unapata 3,000 upeani. Moja upeani. 500 yenyewe utapeana wapi? Ona vile unakufa maskini. Hata kifagio hauna. Mama uliomba kifagio kwa jirani wewe. Na sasa hapa nini? Haleluya, mimi ni mama assembly na hauna kifagio. Haleluya. Anzia kwa nyumba yako mwenyewe. Uko na mama yako na umlishi wewe. Kwanza ndio unatusi mama yako wewe. Wewe ndio unapiga mama yako wewe. Laana umebeba wewe. Chungana hii kitu hiyo. Chungana sa. Linda moyo wa mzazi. Kama amekosa, ongea na mzazi. Speak to your parent. Wakati alikuzaa ulikuwa unamwendea choo kwa nini? Au kumbuki vile choo ulikuwa unaendea kwa hiyo mama? Sasa umeweka nywele mzuri vile umekaa hivi na mdomo mpaka karangi kazuri, hatunaweza. Wewe bado ni mtoto. Linda wazazi wenu. Kaa na wao. Wabariki. Hata usiposema amina, Mungu amesema. Sema amina sasa. Nasema sema amen. Yaani watu wanakaa na wazazi hivyo tu. Yesu apewe sifa.
Wazee wanasema, hey, linda baba yako. Baba yako sio unaona ameenda. Sasa utalinda nani? Watoto wako wakulinde wewe. Na sasa kama kulinda baba yako, watoto hawakulindi. Si ni kweli? Kama kulinda baba yako, watakulinda kweli? Chenye unapanda? Sauti kweli. Chenye unapanda? Wewe hujapanda kwa baba yako chochote. Na unapiga watoto ati wanilishi. Mzee, mama yangu, utahangaika sana. Utakula ndelema. Unajua ndelema? Kula hiyo kila siku nalala. Sasa kila siku ni kulani. Ukiona mzee mwenye analaaningi watoto, hakulea baba yake. Wamama muko? Wamama muko? Ukiona mzee wako analaani watoto, hakulinda baba yake. Mwambie kinaishuka kinakulinda baba yake. Mchungano. Sijui kama umenisikia. Mtu asema amina. Ukiona baba mlinde, sema nitamlinda. Ah, mkanyamaza. Mtamlinda kweli? Haleluya. Halo. Ah, jamani mkanyamaza jamani. Halo. Linda baba yako ndio watoto wakulinde. Hivyo tu peke yake. Wewe mwenyewe ulitumia baba, uko na baba? Una mama? Sorry, Mungu akutende mema. Uko na baba? Wote wako. Mchungaji simama mbele ya madhabahu Full Gospel Church, my church. Mchungaji awasalamie. Inua mkono awasalamie hivi jamani. Ona huyo ni mchawi. Haleluya. Mchungaji amesema analisha wazazi wake mzuri. Kesho yake pia nitakula mzuri. Haleluya. Mpende jeraha ndio unajipe. Lakini Biblia imesema kwamba usijifanyie marafiki wengi. Si imesema hivyo? Ukifanya marafiki wengi unajiangamiza mwenyewe. Si kila mtu rafiki. Ukitaka kujenga nyumba, ukitaka kujenga nini? Unafanyaje? Kuwa na marafiki wachache. Hiyo ndio somo kidogo lakini sitaki niende. Mtu asema amina. Ukitaka kujenga nini? Nyumba. Kuwa na marafiki wachache. Maana ukienda wengi, kila mtu umepata 200,000 anakuomba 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 mpaka chini. Kuwa na rafiki moja ndio kaa na pesa kwa mfuko. Na ni ukweli. Ukitaka kukaa na pesa kwa mfuko, kuwa na marafiki wachache. Sasa mimi ni bishop, kila mtu anataka akuje mata, nimlipie, nitakuwa na pesa. Sasa wametoa sadaka 1,000 hapa, wanasema bishop akula akule kachai. Wewe umeangalia. Maana marafiki ni waiwe wengi. Si usema amina. Haleluya. Na ukitaka kufukuza marafiki unafanyaje mchungaji? Yaani unataka kupunguza marafiki. Ukitaka kupunguza marafiki, muombe pesa. Haleluya. Ukitaka watu wasikufuatie sana, muombe nini? Yaani wakati hauna shida, mwambie tu njogu, atendao katelele. Nataka saidia 5,000. Anasema huyu mtu aliombaje 5,000? Mwenye anakopia kila siku hata kupikia maana hajakupatia elfu ngapi? 5. Urafiki itakuwa kweli? Omba kila mtu hapa pesa. Urafiki, mimi nikikomba sasa hii pesa, utaikabisa kanisa lako. Inua mkono sema Bwana Yesu. Inua mikono sasa sema Bwana Yesu. Nimeokoka na nitalinda moyo wangu. Kama nimekosa nisamee. Kwa hii matanga nisamee. Kwa mwisho huyu nisamee. Nataka niokoke na nimjue Mungu. Amen. Kuwa mwaminifu na mchungaji wako. Kwa mchungaji wako kuwa mwaminifu. Mwingine anasema oh, ati mimi nategemea Mungu. Mungu ashakuwekea mkono. Ati nategemea Mungu. Mungu ameweka. Unaonanga Yesu kwa madhabahu yako. Wewe ni mama nani? Simama. Kanisa unafanya kazi gani mama? Wewe ni chale. Ushaona Yesu kwa madhabahu? Ushaona Mungu amevaa kinyasa hapo? Unaonanga nani? Sadaka yako unapatia nani? Simpatie yeye. Anapeleka kwa Mungu. Kuna mtu anapandanga ndege ngazi. Si upande ngazi upelekee Mungu. Katalia itakuja kusika mwenyewe. Takataka hii. Haleluya. Mtu asema amina. Haleluya. Atinapelekea Mungu sadaka. Kweli Mungu anapeleka sadaka? Mama, mimi kwa mshirika wangu unanipatia mimi. Nilee mimi. Haleluya. Haleluya. Lakini mumelala. Sasa heshimu mchungaji wako. Huyo ni baba yako huyo. Huyo.
Huyu mzange ni heshimu, ningekuja hapa kweli? Nani anamsindikisha? Na kuna kitu watu hawaelewi, wachungaji hatukufingi mapema. Hatukufi mapema. Tunakaa kaa. Ndio tushika washirika na wengi. Kwani mchungaji hakufi mapema? Hapana. Ukitaka mzuri enda kwa uchungaji. Hiyo upande hii mwingine. Jameni, Bwana wa amani awabariki. Mtu asema amina. Kama ulikuwa na mawazo mabaya, ondoa hiyo mawazo uende nyumbani. Mtu asema amina. Kama mtu alikuwa amekuashia tofauti, sema imeisha. Haleluya. Cha kutumaini sina.
Ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
Hiyo sasa kiliki iko chini. Hiyo cha kutumaini sina. Wewe unaenda kuchukulia huko. Chukulia tu kwenyewe. Mtu asema amina. Tuimbe wo. Cha kutumaini sina.
Ila damu yake Yesu, sina wema wa
Mtu asema amina. Wacha hii tuende peka. Cha kutumaini sina.
Ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
Wewe uimbe hata wachungaji. Ye kwake Yesu nasimama.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Haleluya. Haya. Oh, cha kutumaini sina.
Ila damu yake
Twende jamani, inua sauti ya Njoroge.
dhambi zangu kuziosha.
Haleluya. Nikikuomba tu usimame kwa miguu yako. Kama nimekosea. Kwanza usimame pia kwanza. Nataka hawa kujeni. Kujeni. Yaani nikisema hawa ni familia. Usijireki chini. Wewe kama ni familia kuja hapa tunakuwekea mkono hapa. Kuja kuja jamani. Wachungaji wa kabari. Kuja hivi jamani. Watoto wake. Watoto wake. Watoto wake. Jamani. Msivutege pole baraka pia ukienda pole pole mchungaji kwa zinachelewa. The delaying factor. Mimi ukiniita mwambia thank you sir, how are you? Mtu anamuita hapo tu hapo. Kwani hapa tuna urembo kwa soko? Kuna urembo. Mnasema huyu askari, we ni mimi tu. Yesu asifiwe.
Amen.
Na hii rehema ni mzuri, mmebarikiwa hapa. Hapa mmebarikiwa. Nakwambia ukweli, hapa mmebarikiwa. Na kama mchungaji wako akaa hapa moja, utamwambia nilibarikiwa na uko na ushuhuda na uko na ushuhuda. May God bless you abundantly. Bwana abadilishe mawazo mabaya yako juu yako. Na mawazo ya wanadamu yaishe. Sema amina. Haleluya. Wewe walisema usimame ukusimama kutoka asubuhi. Tutakuacha leo hapa. Au mama zao sema simameni, hawasimami. Tunataka tusimame tuende tuache wapi? Unaona hawasimami. Tusimame wote tuone sasa. Mwenye anakaa akae milele. Simama usimame. Imba usione ona. Tutakuacha hapa. Jikaze. Neema ya Mungu. Mungu akutende mema. Maumivu yaishe. Upone. Iwe hivyo. Mtu asema amen. Haleluya. Mama tunaita watoto wa mzee. Kama wewe mtoto wa mzee, nenda kwa hiyo msitu. Inua mikono sasa hivi. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sasa nataka inua mikono yako hivi. Tuweke baraka kwa watoto hao. Baraka tu kwa watoto hao. Ongea neno moja kwa familia hii. Kama kuna laana ziishe. Kama kuna madhabahu iishe. Ongea jamii, twende kazi ya Mungu. Ongea neno moja kwa nyumba hii jamii. Inua tu mkono, usichoke kwa sababu ya kuna siku utakununuliwa pia na. In the name wachungaji tuombe. Ongea tu neno moja kwa nyumba hii. Bwana watende mema watu hao. Wasiwe na kilio tena. Wasiwe na njaa ya neno tena. Baba ameenda, wamewacha free. Lakini kuna neema. Asante. Amen. Haleluya. Ni wewe, wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana. Tunaona tuko tofauti sana. Ni wewe Baba, ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana. Hata watu kuimba ni ngumu. Mchungaji, kazi ya mchungaji ni ngumu. Hakuna kazi rahisi kuliko ngumu kuliko mchungaji. Saa 7 amekonjeka, dadi, mimi ni mgonjwa. Nimepelekwa hospitali. Akitoka baba, Lakini akipata 10% hakupigi. Mama, uko sawa, umebarikiwa. I respect you much. Amen. Hallelujah. Chukua ya wimbo ya mwisho tuimbe na wachungaji wakuja tuombe tuende nyumbani. Cha kutumaini sina. Tumepata hiyo column eh? Tuende pamoja. Cha kutumaini sina.
Ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
Sauti. Hamuimbi hata hiyo peke yake. Oh, cha kutumaini sina.
Ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
Kwake Yesu.
Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga.
Let's praise God. Kwake Yesu.
Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Inua damu yake na sadaka.
Nategemea daima, yote chini ya Mwokozi atanitosha.
Siku ya mwisho. Ni siku ya mwisho hiyo.
Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Hiyo sauti iko chini, inua sauti kwa Yesu. Oh, nikiitwa hukumuni,
Amina, mimi kwa haki yake, sina hofu mbele zake.
moyo wako kwake Yesu nasimama.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Twende wote salama
Rohoni ni salama, rohoni mwangu.
Bwana, salama
Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
Baba. Twende kanisa.
Atanitesa, nitajipa moyo wangu. Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa ajili yangu.
Haleluya, salama.
Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
Tuinue mikono kwa familia hii. Usalama.
Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
Roho. Amen. Bishop Bukombe kwa sababu jamii ya familia hii. Baadaye mchungaji wetu wa Full Gospel yako wapi? Mahali hapa tuombee pamoja. Pia mchungaji wetu kutoka Loitoktok aongee kitu. Sasa mchungaji, tafadhali anza, mchungaji afuate, tena bishop afunge kwa maombi. Tafadhali naomba. Asante. Tuinue mikono tu, usichoke, neema ya Mungu. Tuombee hii familia.
Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, tumesimama mbele zako Bwana mchana wa siku ya leo. Napenda kuinua familia hii Baba na kuiweka mikononi mwako.
Yes.
Ni kwa sababu Bwana mabwana wako ni salama. Mungu wetu, ninakualika mahali pa mchana wa siku ya leo.
Yes.
Baba Mungu, naomba mfalme wetu ukaibariki familia hii katika jina la Yesu Kristo, na baraka zako Mungu Baba zikaandamane kwa hii familia katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes.
Bwana majeshi, usiwaache wala kuwapungukia Bwana, ni kwa sababu wewe ni Mungu pamoja nasi. Na Baba, tukiwa katika mikononi mwako Mungu Baba, mikononi mwako ni salama, Mungu wa Israeli. Naomba Mungu Baba wa mbinguni ukahudumie Bwana mabwana, mfalme wetu Bwana, wanapokuita familia hii Bwana, naomba Mungu Baba ukapate kuwaitika siku zote katika jina la Yesu Kristo. Mahitaji ya mioyo ya Mungu Baba wa mbinguni yakajulikane siku zote, e Bwana mabwana, katika jina la Yesu Kristo. Wabariki wakubwa kwa wadogo, e Bwana mabwana. Mfalme wetu familia, tuomba Bwana mabwana ukaunganisha na kuwaleta pamoja Mungu wa mbinguni, wakaishi kwa upendo, kwa umoja na kwa ushirika katika jina la Yesu Kristo. Bwana wa majeshi, ukaondoa tofauti zote Bwana mabwana katika familia.
Bwana mabwana, Mungu Baba ukawatawale ufalme wetu, ukae mchungaji na mlinzi wao e Bwana siku zote za maisha yao. Bariki vizazi hivi Bwana mabwana, kuanzia uzao wa kwanza mpaka kizazi cha nne. Bwana mabwana, ukabariki na kuwatenda mema katika jina la Yesu Kristo. Uwaelimishe na uwapatie hekima, uwape maarifa tokao kwako Bwana, ukabariki ufahamu wao Bwana katika jina la Yesu Kristo. Wakati wanapokaa pamoja e Bwana mabwana, Mungu naomba ukawatembelee katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, mzazi wao amewacha Bwana mabwana, bali sisi twainua na kuweka mikononi mwako Bwana, maana Mungu akiwa katika mikononi mwako Bwana, Baba hawatapungukiwa katika jina la Yesu Kristo. Endelea Bwana majeshi kuwabariki na kuwatenda Mungu wetu. Tumeacha na kuwainua mikononi mwako, na tunaamini kwako Bwana mabwana, Mungu utazidi kuwasimamisha. Kwa Kristo Yesu nimeomba na kushukuru.
Na tena Baba, tunakushukuru na kukuinua ni kwa sababu wewe ni mwaminifu. Hakuna mwingine aliye kama wewe, na kwa sababu hiyo Bwana tunasema ni asante. Ni asante ni kwa sababu ya jamii hii. Ni asante Bwana ni kwa sababu unawafahamu. Ni asante kwa sababu umewalinda, umewahifadhi katika bawa zako. Tanzia jambo hili lilipotokea Bwana, neema yako imekuwa nyingi katika maishani mwao. Na kwa sababu hiyo Bwana tunasema ya kwamba ukazidi kuwafanya vyema. Fimbo lako na gongo lako Bwana likazidi kuwalinda na kuwahifadhi katika jina la Yesu Kristo. Mahali ambapo baba yao alipokuwa akisimama, na Bwana ukasimame, ni kwa sababu wewe utakuwa pamoja nao. Kila ambacho baba alikuwa anakitenda, wewe ndiye utakaye kuwa baba yao, wewe ndiye utakaye kuwa mshauri wao. Neema yako Bwana itazidi kuandamana pamoja na wao katika jina la Yesu Kristo. Wainue ni kwa sababu Bwana unawapenda. Wainue Bwana ni kwa sababu utakuwa pamoja na wao katika jina la Yesu Kristo. Ninawaombea baraka zako Bwana, ninawaombea hekima yako, ninawaombea ushauri wako, ukawalinda kutoka siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Kila wakati watakapokutafuta, kadri Bwana umenena nasi siku ya leo ya kwamba Hezekia alipokutafuta Mungu ulimuonekania. Wapendwa hao watakapo Bwana kukutafuta, Mungu ukawaonekania katika jina la Yesu. Wasiwawaidia siku hata moja, ni kwa sababu baba ameondoka, ni kwa sababu babu ameondoka, ni kwa sababu kaka ameondoka, lakini Bwana utasimama, utakuwa pamoja na wao katika jina la Yesu. Kadri ulivyomuinamia Daudi alipokuwa katika shimo, neno lako linasema ya kwamba ulimsikiza ukamwondoa katika shimo na kumwelekeza juu ya mwamba. Hata wapendwa hawa Bwana watakapokulilia Bwana, ukawainamia mfalme, ukawasikize, ukawaondoe katika kila janga katika jina la Yesu. Ni asante Bwana ni kwa sababu utatenda. Ni asante ni kwa sababu utawatendea. Ni asante ni kwa sababu utawafanyia yote watakayo kuomba katika jina la Yesu. Tunakuinua Bwana na kukuhimidi, sababu tunajua utawafanya vyema kuanzia leo na hata na kuendelea. Jamii hii kadumu katika upendo wako, jamii hii kadumu katika neema yako. Wale ambao Bwana hawajakufahamu Bwana ukawaokoe katika jina la Yesu, ukawaondoe katika dhambi, ukawaondoe katika majuto katika jina lako Bwana. Tunapomsindikisha baba yao, Mungu wangu na baba yangu, ukawafanya kadri Bwana upendavyo katika jina la Yesu. Asante ni kwa sababu Bwana utawabariki, na ni katika jina la Yesu tunaomba na hata na kuamini.
Tuendelee na kuomba. Haleluya. Ngai mwega na Ngai mũtugi, we ũihũrĩrwo nĩ tha ningĩ ũkaihũrwo nĩ ũhoti Ngai. Nĩ tuoka mbere yaku a mũthingu ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai, tũrehe bamĩrĩ ĩno mbere yaku Mwathani, nĩ tondũ we nĩ ũmĩũĩ Mwathani. A mũthingu nĩ tũgũthaitha tu na tũkũhoe Ngai Mwathani marathime baba wao. A mũthingu e mũciari wao Ngai, e mũrata witũ Mwathani. Twagũthaitha tu na twakũhoya Jehova, ngoro cia a mũthingu cianarwara Mwathani, tuĩka wa gũciĩkĩra hinya Mwathani. A mũthingu ihũndũkano iria ciumaga mwena na mwena Ngai, a mũthingu nĩcio tũngĩregana nacio Ngai, ona gwaka mũthenya yaku Ngai. Nĩ tũĩ bamĩrĩ ĩno Jehova Ngai nĩ ũkũmĩonekanĩra, nĩ tũĩ nĩ ũkũtwarana hamwe nayo Ngai, nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku. A mũthingu o ta ũguo hoetwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai, a mũthingu arĩa matamenyanĩte nawe Ngai, twagũthaitha tu na twakũhoya Ngai, makinyĩrie wega waku Mwathani thĩinĩ tu wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twahoya wa mũthingu ngwatanĩro njega Ngai thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai, ona gwaka kĩu kĩa Molo Mwathani. Bamĩrĩ ĩno o ta ũguo Mwathani baba wao ararĩ ho Ngai, a mũthingu tuĩka tu wa kũmatwarithia na mbere Mwathani thĩinĩ tu wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na tondũ hinya na ũhoti wothe wĩ naguo Ngai, tũiga bamĩrĩ ĩno mbere yaku Ngai. Mahinda marĩa a mũthingu mangĩenda kwaranĩria Ngai, mahinda marĩa a mũthingu Kũrania kĩũria Ngai, koragwo wĩ hamwe nao Mwathani thĩinĩ tu wa rĩtwa rĩa Yesu. Naguo roho mũũru a mũthingu ũrĩa ũcemaga a mũthingu ũgoka Jehova Ngai gũcoka na thutha, nĩguo tũrokĩrĩra ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai thĩinĩ tu wa rĩtwa rĩa Yesu. Twatiga mũthingu baba witũ ahurũke wega Ngai, twamũtiga mũthingu athiĩ na wega Mwathani thĩinĩ tu wa rĩtwa rĩa Yesu. Twakĩrathimithia bamĩrĩ ĩno yothe mbere yaku Ngai, kuma ũrĩa mũkũrũ nginya ũrĩa mũnini Ngai, ona gwata mũthingu ciana ciao Ngai, ona gwata ciana cia ciana ciao Mwathani, maiga guoko-inĩ gwaku Ngai, kũu kwĩna hinya ona ningĩ kwĩna ũhoti. Twamenyete bamĩrĩ ĩno nĩ ũkũmĩka wega nĩ wega-inĩ waku na wa mũrũguo Jesũ twahoya na ningĩ twagũcokeria.
Tuseme wote amen. Watoto wetu, msipigane, msigombane, kaeni pamoja, muje pamoja, mkae pamoja kama jamii moja. Si Bwana wabariki. Haleluya. So tunataka tulegeze mwili huko chini, ngoma iko huko, tunaenda kama msafara. Haleluya, one by one. Nataka.